Hili Mnyama ameweza kuhitimisha usajili kwa kumsajili mshambuliaji Ateba katika eneo ambalo mashabiki wa Simba mlionekana mkililalamikia sana kwamba kuna namna mnaona timu inacheza, lakini katika eneo la mbele kama kuna upungufu, kama kunahitajika kitu, na hatimaye jana mmesajili chuma.
Ndo awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwekezaji wetu ameliona target timu yetu sasa hivi iwe kali kweli kweli, na Afrika vile vile, Afrika Mashariki na Kati na Tanzania kwa ujumla. Target yake ni kuipeleka timu yetu kwenye viwango vya hali ya juu, quality ya hali ya juu. Ndio hichi ninachokiona. Nimemwona mchezaji Leonel Christian Ateba ni mchezaji mzuri, anajielewa, ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, na vitu vyote vile, ball fitness, ball brain, ball food nini, yani imekamilika ball, yani vitu vyote vile, ana experience ya hali ya juu ya kucheza football.
Ana vitu vyako.
Kwa hiyo kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana sana, nimeona kabisa Mo sasa hivi kaja kweli mazima mazima, na hii ubaya ubwela ndio kweli nimeiona slogan yetu iko sawa sawa, imekaa kivile vile. Ni mchezaji mzuri, ana miaka 25 na unaona kabisa miaka 25 bado inalipa, na ndio kwanza damu ile inachangamka ile kisasa. Kwa hiyo kama mimi naona asilimia kubwa wachezaji wetu 25, 24, 23, 22, 20, 21, 19, 17 ndio usajili tuliofanya mwaka huu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi wengine kilichobakia tu ni dua, tuna sala tukakaangwa.
Mzee wa pasi milioni mwanao amepewa thank you Will Essomba Onana.
Ndo game Simba imekuja kivingine. Target yetu na nia yetu ni wachezaji ambao wenye kujituma muda wote, lakini kama yeye amepewa thank you.
Ukiwa na maana kwamba Onana kwake si mchezaji ambaye alikuwa anajituma na kujitoa.
Sasa hivi kila zama na zama zake. Wakati ule tulimuona alikuwa anajitahidi, anapambania timu na nini, lakini nafikiri mwalimu tuliokuwa naye Guardiola mwembamba, Fadlu David, unaona kabisa target yake.
Fadlu David ni Guardiola mwembamba.
Guardiola mwembamba, Kwa hiyo ameamua kuwa na wachezaji wa aina gani.
Sio unatupa nyingine za ndani kabisa.
Kwa hiyo nafikiri mwenyewe anaelewa na umeangalia kwamba akaona yeye kwamba kuchoma mahindi hapa itakuwa kidogo mtihani. Nafikiri yeye kuna timu atakuwa amepata, kama yeye atakuwa watu watakuwa lazima wamechukua hela, kwa sababu ule tulikuwa katika usajili bado alikuwa na muda, tuliendelea kumsajili kakaangu.
Ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho linakaribia kuanza na kesho Vitalo wanacheza na Young Africans. Tumemsikia msemaji wa Vitalo amekuwa akijinasibu na kijitamba kweli kweli kuelekea katika mchezo huo. Kwako ukiwa kama mwana michezo, lakini kwa namna unavyoitazama Young Africans na Vitalo, unaiona nafasi ya Vitalo kwenda kumtuliza, kumpumzisha, kufanya kile ambacho pengine watu wengi hawajakitarajia kwenye mchezo kesho?
Mpira si mdomo, utaangalia, utakuwa utajiangalia na timu yako umekuja kwa staili gani. Ukija kichwa kichwa utaadhibiwa, ukija kwa akili timamu unaweza ukapata matokeo sahihi. Sababu mimi mara nyingi kwenye mechi za kimataifa nakuwa na timu yote ya Tanzania, kwa sababu naekaga kwanza utaifa mbele, afu mengine yanafuatia. Mtani akicheza na timu yote ya kimataifa mimi nakuwa na watani timu yote ile. Hata ikicheza na timu ya kimataifa mimi nakuwa nayo, kwa sijui Mpekenyela na timu ya kimataifa mimi nakuwa niko Mpekenyela. Kwa hiyo mimi kama mimi nitakuwa pamoja na watani na Azam na timu yote Coastal Union, mradi wanapeperusha bendera yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo haya mengine ujue kama yeye kaamua kusema hivyo, msemaji wao vitu sawa akasema, lakini akae ajipange kisawa sawa.
Mzee PASI MILIONI, CAF ametoa msimamo ama ranking ya vilabu ambavyo vinaongoza Afrika. Mnyama kwa mara nyingine tena yupo pale katika nafasi 10.
Nimefarijika, nimefurahi, nimeona nafasi ya 7 na najua kabisa, ndio maana nasemaga nyie baadhi yenu kidogo mnakuwa wachambuzi kanyela mumo na nini. Najua hata ili kuliongelea limekuwa kwenu shida kidogo, na najua kwa nini limekuwa shida kidogo.
Haija kwa nini mzee?
Nilikuona si wewe si wenzako siku ile pale imefunguliwa kioo, basi kila mtu anagombania hela. Kwa sasa sijui ndio kwa vile itakuwa mambo ya fedha ndio kidogo mtashindwa kuongelea ukweli kwamba Simba tuko kwenye quality aina gani, lakini ndio hivyo. Mara nyingi samaki afundishi kuogelea, kila mtu anakuwa anaona kwamba Simba tuko katika hali gani Afrika na duniani kwa ujumla. Haya mengine sisi kazi yetu kubwa ni kumwachia Mungu wetu tukakaangwe.
Pengine ligi inakwenda kuanza kwa kumalizia, kwa namna ambavyo unaitazama timu yako, pasi kwanza mzee, zinapigwa kweli pasi milioni zile ambazo umekuwa ukizisema?
Sasa hivi tunapiga pasi afu kwa zile za spidi ya SGR. Kwa hiyo timu yetu sasa hivi ina spidi ya SGR. Mashabiki wenyewe tuna spidi ya SGR, viongozi wetu wana spidi ya SGR, wachezaji ndio siseme, technical bench Guardiola mwembamba na wenzake wote na Fadlu David wana spidi ya SGR, wote tumechangamka kama watu waliokula kuku wa ndimu na pilipili ya kuku makange. Kwa hiyo watu wote tumechangamka, tuko fire, tuko moto kwelikweli kakaangu.
Kwa tafsiri hiyo kwamba unaiona nafasi ya Simba kuibuka na ubingwa wa NBC Premier League.
Ni mipango ya Mungu, sababu unaweza ukasema hivi, mimi mara nyingi huoga sijuagi ya baadaye, lakini na imani kabisa mchezo wa mpira una matokeo katili, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Target yetu ni kuwa mabingwa kwa nguvu zake Mungu, inshallah tutakuwa mabingwa kutokana na wachezaji jinsi watakavyojituma na umoja wetu na mshikamano wetu sisi wapenzi na wanachama wa Simba Sports. Haya ndo mambo mengine, lakini haya mengine kujua sisi tutakuwa mabingwa, hii nitakuwa kama namkufuru Mungu kakaangu.
Tabia. Mzee wa pasi milioni, habari yako?
Bana, fresh fire moto, mambo mokide, mambo danga chewa. Leo tuko sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, niko fire, niko moto kakangu, niko moto kwa kweli kakangu.
Salama kabisa.
Ame fresh kama umenikuta Ijumaa nimetaradadi, nipo kwa mwanangu Lampard Electronic hapa makao makuu ya Simba Sports.
Ijumaa.
Nimekuja kupiga piga story kidogo.
Pengine kwa mtu ambaye afahamu ratiba za pasi milioni kwa siku kama hizi kuelekea mwisho wa wiki zinakuwa vipi hasa Ijumaa?
Ijumaa mara nyingi ni siku wenzetu Waislamu wanaenda kwenye masjidi na nini katika kumuomba Mungu na kula vizuri, na sisi wengine marafiki zao tupo nao karibu kwenye mambo yote, tuko karibu. Unajua kisha kwa familia ya mpira lazima kotokoto na kuwepo. Kwa hiyo unaangalia leo biriani wapi. Kwa hiyo ndo kama hivyo unaenda unajichanganya kwenye biriani. Leo siku ya kuswali kwa wenzetu na kula vizuri na kutembelea marafiki na jamaa tukakangwe. Hiyo ndo Ijumaa. Jumamosi siku ya kurelax, Jumapili siku ya yangu mimi ya kushiriki ibada. Kakangu, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mzee wa pasi milioni, ukiwa kama shabiki wa Simba lakini ukiwa kama mwanamichezo, siku ya leo ligi ya NBC Premier League inakwenda kuanza na mchezo wa Pamba dhidi ya Tanzania Prison. Kwako ukiwa kama mwanamichezo, ni mchezo wa namna gani, na kwako binafsi unaipa nafasi gani timu ipi ya kushinda?
Pamba kama Pamba ndo wamerudi baada ya muda mrefu sana kupotea. Kipindi kile cha zamani walikuwa Pamba Pamba kwelikweli, ile kipindi kile cha zamani wana watu wa maana kwelikweli, mpaka sisi tukaenda tukawachukua baadhi ya wachezaji wao kina George Masatu, kina Hussein Masha, kina George Makelele Zigzaga na baadhi wengine kina Bea Simba. Kwa hiyo kama Pamba kama Pamba haijawahi kufeli kwenye kusajili wachezaji. Sasa sijajua mwaka huu wamekuja kwa staili gani. Kwa hiyo na imani kabisa watakuja kivingine vingine. Maana najua kwa ile miaka zamani hawa walikuwa wako vizuri mno, lakini miaka hii ndio sijajua jua hao na usajili watakuwa kwenye akili gani yani sasa. Lakini kama Mwanza hawajawahi kufeli kwenye usajili. Naona kabisa watakuja kivingine, na Prison tunawajua miaka yote tuko nao kwenye ligi, hawajawahi kutoka kwenye ligi, na wao wako miaka mingi sana kwenye ligi Prison. Na timu ukiangalia magereza wakakamavu wale, unajua warekebishaji wa tabia, wanajua wawe na timu aina gani. Kwa hiyo kama mimi hapa na imani kabisa mechi ya leo na ligi ndio imeanza, mechi itakuwa tafu.
Mzee wa pasi milioni, umezungumzia swala la usajili na jana
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.